Jungu la historia na Nikki Tembo. Hapa Kenya kila mwaka huwa tunasherekea mashujaa. Kila mtu anaye shujaa wake. Mnyazi wa Menza. Mnyazi wa Menza amekuwa shujaa wangu tokea darasa la 5. Nimetamani sana kufanya simulizi lake. Inaaminika alizaliwa mnamo mwaka 1840. Alikuwa mmoja wa wapiganaji uhuru wa mapema zaidi nchini Kenya. Alizaliwa katika kijiji cha Mtara wa Tatu, Ganze, kaunti ya Kilifi. Vilevile watu wengi hujiuliza kama jina lake ni Mnyazi wa Menza, je, Mekatilili limetokea wapi? Alipata kuwa Mekatilili baada ya kuolewa na kuzaa mtoto wa kiume Katilili, yani mama ya Katilili. Mekatilili alikuwa na kaka wanne na dada mmoja. Mmoja wa kaka zake aliitwa Kiti, alitekwa na Waarabu katika soko la Kilifi. Kutekwa kwa kaka yake kulimkumbusha nabii wa Epoho aliyetabiri kwamba kutakuja watu wa ajabu ambao walikuwa na nywele kama nyuzi za mkonge. Mekatilili alikuwa katika miaka yake ya 70 alipoanza kuongoza watu wake katika kuwapinga Waingereza. Alitumia ngoma takatifu ya mazishi ili kuwakusanya watu wake kuwapa na kupinga utawala wa Waingereza. Cha ajabu usichokijua ni kwamba mama huyo alikuwa na nguvu za ajabu zilizotoka katika kaya, yaani madhabahu ya Giriama. Hivyo basi, siku moja msimamizi wa Uingereza alifanya mkutano huko Chakawa kwa nyanya moja aliyekuwa anaitwa Hawe Wanje. Alijaribu kuandikisha vijana wa Giriama kujiunga na jeshi la Uingereza na kupigana katika vita vya kwanza vya dunia, lakini Mekatilili hakuwa na habari zozote kuhusiana na mkutano huo. Habari zikamfikia. Mekatilili akiwa na kuku na vifaranga vyake mkononi, alihudhuria mkutano huo na kumpa changamoto msimamizi wa Uingereza. Alimwambia aweze kunyakua kifaranga mmoja akiwa na mama yake, lakini kwa ghadhabu kuku alikasirika na kumrukia yule msimamizi. Basi Mekatilili akamtazama na kusema, hivi ndivyo utakavyopata ukijaribu kumchukua mmoja wa wana wetu. Kutokana na tukio hilo, Mekatilili aliweza kukamatwa na kupelekwa Kisii magharibi mwa Kenya na kufungwa gerezani. Lakini mnamo tarehe 14 Januari mwaka 1914 alitembea huru kutoka gerezani na kutembea kwa zaidi ya kilomita 700 kurudi Kilifi County. Kwa sababu mama huyu alikuwa ni shujaa, hakuweza kukoma kuongoza watu wake kupinga utawala wa Uingereza. Hivyo basi kilichofuata, Waingereza waliopiga risasi watu wa Giriama, wakachoma nyumba zao na kulipua kaya takatifu, na kisha Waingereza kuchoma miili hiyo kama kondoo. Mnamo tarehe 16 Agosti mwaka 1914, Mekatilili aliweza kupelekwa Kismayo nchini Somalia na hatimaye aliweza kutoroka tena na kurudi kwao Kilifi. Miaka 6 baadaye, ambapo ilikuwa imetimia mwaka 1920, Mekatilili aliweza kuaga dunia kwa sababu za asili. Kila mwaka tamasha la Mekatilili wa Menza hufanyika katika kumbukumbu yake. Jungu la historia na Nikki Tembo.